Bana, unajua watu wengi walihisi kwamba pengine sasa hivi Haji Manara pamoja na Zaiylissa wangeweza kudumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu Haji Manara historia yake tunaijua vizuri kabisa, ni mwanaume ambaye amebadilisha wanawake wengi sana. Mwaka juzi hapa alikuwa na Rushaina na Ruby na vitu kama hivyo, lakini baadaye ndo hivyo wote wakaja kuachana nao. Sasa baada tu ya Haji Manara pamoja na Zaiylissa kuanza mahusiano 2023 kama sio 2024 pale wa Tanzania wakasema pengine sasa hivi Zaiylissa pamoja na Haji Manara ni kufa kuzikana. Hilo ndio jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa analihisi, na baada ya hapo tukaona kwamba Haji Manara anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa Zaiylissa, lakini pia Zaiylissa alijitahidi. Kuna video mbalimbali ambazo tunaziona kwa Instagram zikionyesha Zaiylissa anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mpenzi wake Haji Manara. Sasa leo hii inasemekana kwamba Zaiylissa pamoja na Haji Manara wamegombana na wameshaachana vizuri kabisa, na moja kwa moja Zaiylissa kuna maneno ambayo yamefunguka, na kiukweli maneno haya na kuletea vizuri kabisa ujue kwamba Haji Manara ni mtu aina gani. Zaiylissa kupitia akaunti ya Instagram kwanza analalamika kwa nini Haji Manara amembloki, kwa sababu alitamani sana kumuumbua vitu vingi sana Haji Manara, lakini jana tu ameposti vitu vichache, Haji Manara akaamua kumbloki kabisa Zaiylissa. Sasa Zaiylissa anatuelezea, na hii ndio tabia ya Haji Manara ambayo pengine Watanzania wengi walikuwa hawaijui. Sasa Zaiylissa kwa mara ya kwanza amesema yeye lazima afanye kila Mtanzania amjue kwamba Haji Manara ni mtu wa aina gani. Hiyo ndo nia kubwa kabisa ya Zaiylissa. Kwanza kabisa anasema tabia ya kwanza ya Haji Manara ni mtu ambaye anatembea na kila mtu ambaye anaingia mule ndani. Kwa mfano ma house girl na ndugu mbalimbali wa Zaiylissa na vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye anatongoza sana ndugu wa Zaiylissa, lakini pia ameshatembea na ma house girl wengi sana hadi sasa hivi. Lakini Zaiylissa anasema kitu ambacho kimemuumiza zaidi ni kitendo cha Haji Manara kutembea na mdogo wake Zaiylissa, na ambaye zaidi kiumri mtoto huyo inasemekana kwamba ana miaka 17. Sasa imagine kwamba mtoto wa miaka 17 anatembea na Haji Manara, na inasemekana kwamba kuna muda Haji Manara alikuwa anatoka na huyo mtoto kisirisiri na wanaenda kwenye hoteli kali kabisa na vitu kama hivyo. Sasa baadaye Zaiylissa ndo akagundua kumbe mtoto huyo pamoja na Haji Manara wanatembea. Hilo ni jambo ambalo limemvunja sana moyo Zaiylissa, na Zaiylissa alikuwa ameshatulia na alikuwa ameshamkabidhi moyo wake Haji Manara, akajua kabisa huyu ndo mwanaume ambaye nitadumu naye kwa muda mrefu. Lakini kumbe Haji Manara kuna vitu mbalimbali alikuwa anavifanya nyuma ya pazia. Sasa imagine Zaiylissa leo hii atamwangalia jicho gani mdogo wake, na pengine tayari huyu mdogo wake wameshafanya vitu vingi sana na Haji Manara, kwa sababu inasemekana kwamba kuna muda Haji Manara alikuwa anamtumia dereva huyo mdogo Zaiylissa, anaenda kumchukua na wanaenda kuonana hotelini na vitu kama hivyo. Lakini pia inasemekana kwamba Haji Manara alikuwa hashindwi kumtumia 50,000, 100,000 huyo mdogo Zaiylissa. Amekula pesa nyingi sana za Haji Manara. Hiyo ndio tabia ya Haji Manara ambayo leo hii Zaiylissa amemuumbua hadharani kabisa. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia unahisi jambo hili lipoje, na wewe unamshauri nini Haji Manara, lakini pia unamshauri nini Zaiylissa. Nikushukuru na uwe na siku njema.